Ibadallah, ni lazima elimu hii uketi mbele ya mtu ambaye hicho unachotaka kukisoma atakuwa apatia kukusomesha. Elimu hii haina njia nyingine za ndoto kama vile wanavyozania masufi kwamba waweza ota wakadanganyana wenyewe. Kuna elimu la dunia kwa tafsiri isiyokuwa sahihi. Hiyo elimu la dunia iko kwa tafsiri sahihi, lakini wao wana elimu la dunia nyingine. Waweza tu kupanda daraja ukafikia sehemu wafunuliwa mambo yajua bila ya kusoma, wanadhania hivyo kwa wakabakia wajinga. Au wengine wadhania kwamba waweza tu kufungua kwenye internet basi ukajisomea, huna haja ya kukaa. Ndio Waislamu wengi wanajua kwamba hii dini haina haja ya kukaa darasani. Hii dini kama vile haina nidhamu ya kusoma, haina muongozo, uanze hivi uende hapa ili ufikie hapa ufanye hivi. Waislamu wengi wanadhania hivyo, dhania kwamba dini waweza tu kujisomea ovyo, kama anavyosema mwenye kusema, yadhunnu al-ghumra anna al-kutuba tahdi akha ilmin liidraki al-ulumi wala yadri al-jahulu anna fiha ghawamid hayyarat aqla al-fahimi idha rumta al-uluma bighayri shaykhin dhalalta 'an as-sirat al-mustaqim wa taltabisu al-umuru 'alayka hatta tasira adalla min tuma al-hakimi. Anasema mwenye kusema, adhania mtu mjinga kwamba vitabu tu vyaweza kumuongoza mtu mwenye ufahamu, kwamba yeye kwa vile ni bright form 6 ana division 1 yuko chuo kikuu, basi aweza kuchukua matabu tu akasoma soma dini akaingia internet. Kuna wajinga wadhania hivyo. Huyu bwana mmoja mwenye asema, haya maneno si yangu, na nukuu na watafsiria, yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi, mtu mjinga etadhania vitabu vya muongoza, akha fahmin liidraki al-ulumi, yule mwenye fahamu kuipata elimu hii ya dini. Wala yadri al-jahul, wala hajui mtu mjinga, anna fiha, humo ndani ya vitabu vya elimu hii ya dini, ghawamidha, kuna mambo magumu, hayarat aqla al-fahimi, hayo mambo yameshangaza akili za watu wenye fahamu kweli. Kuna watu walikuwa wana akili kubwa, kina al-Imam al-Baihaqi, kina kadha, kina al-Imam al-Juwaini, Imam al-Haramaini, Abu al-Maali, watu walikuwa wana akili na wakapotea kuliko wewe. Hujui hata ukipewa juzu ya amma miezi 6 hujahifadhi. Watu walikuwa ni maimamu na wamepotea, utakuja kuwa wewe. Anna fiha ghawamidha hayarat aqla al-fahimi, kwenye vitabu kuna mambo yameshangaza akili za watu wenye fahamu. Idha rumta al-uluma bighairi shaykhi, ukiitafuta elimu pasi na shekhe, dhalalta ali sirati al-mustaqim, utapotea njia sawa. Wewe wataka ujisomee dini tu, yani kusikiliza tu audio basi. Wengine wajanja wa kusikiliza, madamu ana simu ya kisasa, ana gari, aeka hataki kusoma. Sasa sijui mtihani huu pia upo kwa masalafi, ana ni kishindo, mbona utingisha kichwa? Au masalafi wanakaa chini, vijana wa kisalafi wakasoma uwangapi? Sijui mmezongwa na nini? Naona hii sahawa yapotea sasa. Sijui tukaingiwa na upepo wa kiharakati. Unaweza ukakaa darasa una watu watano, wengine hawadiriki, lakini audio zote anazo, kwamba nakusikiliza sana, wanakupata shekhe audio zako darasani, mambo mengi, au sio? Idha rumta aluluma bighairi shaykhi dhalalta ani sirati almustaqimi, ukiitafuta elimu bila ya shekhe utapotea njia ya sawa. Wataltabisu al-umuru alayka, na mambo yatakanganyika kwako, hata tasira, mpaka utakuwa wewe adalla, umepotea. Min tuma al-hakimi, huyu tuma al-hakimi namweka kiporo. Nani huyu? Namweka kiporo kama yeye mwanafunzi mfuatilie. Wayaqulu qa'il man lam yushafihi aliman biusulihi fayaqinuhu fil mushkilati dhunun, mtu yoyote ambaye hakushafi, yani hakupokea elimu orally kutoka kwa aliyesoma kwa mdomo, basi fayaqinuhu fil mushkilati dhununu, yakini ya mambo, uhakika wa mambo anapokuwa na mushkili ni dhana kwake. Angalia, yani mtu ambaye lam yushafi alima biusulihi, alhau yaudu ila alilmi, mtu ambaye hakupokea elimu katika midomo ya wasomi, akasikiza ilmu akaketi chini, yakini yake akiwa na mushkili ni dhana, yani yakini haiwi yakini kwake, bado dhana, kwa sababu hana usuli za elimu, hakufanya mushafaha wa ilmu. Tusomeni, tukaeni madarasani na madaris zafunguliwa, maraki zafunguliwa. Sasa tukaeni chini, hasa salafiyun, tukaeni chini tusome, tupunguzeni ratiba nyingi mmezongwa wengine na dunia, na hiyo dunia pia haionekani. Wana hiyo dunia mlokuwa nayo, hawa walimu wanaosomesha pia wana matatizo, pia hamwezi kuwasaidia. Maduati wana shida, wana matatizo, nyewe mtafuta dunia. Hiyo dunia basi itafuteni, mletee kwa hawa.
Walimu pia mnayo. Sasa elimu hamna na dunia mnufaika wenyewe na majumba na magari yenu. Basi walimu, mkuta mwalimu ana baskeli aminyana kabeba mihogo auza, wewe una gari una Prado hangaika, shekhe inshallah bana sawa, mambo mengi lakini tutaonana. Sasa kama watafuta dunia, basi hiyo dunia simsaidie huyo anasomesha watu dini, kama wewe huwezi kuketi. Sasa kuketi hamwezi na dunia mnufaika wenyewe. Watu lazima wasome, na hichi ni kilio, hamtaki kusoma. Watu watakiwa kusoma, waketi chini wasome. Ndugu zanguni, hakika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ladha ya kusoma. Kama hujapewa ladha hiyo, waweza kuona kama vile hizi ni kelele tu, lakini hutuba haitoshi kueleza fadhila za elimu ni nyingi, na hutuba ni jambo la ikhtisari, lakini tumuombe Allah tuwafikishe, tukae chini tusome, tukae chini tusome dini yetu. Elimu itatupeleka katika saada pale tutakapoifanyia kazi elimu. Yaqulu al-Imam al-Auza'i, kana hadha al-ilmu karima yatalaqahu ar-rijal bainahum falamma dakhala fi al-kutubi dakhala man huwa khairu ahli. Elimu hii ilikuwa kitu aziz, kitu karimu. Elimu ilikuwa ina utukufu ilipokuwa watu wanaipokea wanaume, bainahum rijal bainahum, watu wanakaa chini wanasomesha. Elimu ilikuwa karimu. Lamma dakhala fil kutub, elimu ilipoingia katika vitabu, zama zile za tadwin, documentation, watu vitabu vikawa vinaandikwa, wameingia wasiokuwa watu wa elimu. Kila mmoja aweza kununua tu kitabu pale kwa Abu Suhaili au wenye elimu, wasiokuwa watu wa elimu, watu wote wameingia. Lakini kama ingelikuwa hakuna pia hivi vitabu, hakuna hizi audio, lazima uje ukae tu, hakuna audio, hakuna internet, basi ungejulikana watu wataka kusoma kweli. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awazindue Waislamu wengi walioghafilika, wasiojua thamani ya kusoma dini yao, wasiojua thamani.